Mpendo katika Bwana, haina bure njoo ilituma Mungu anakuleta katika hii dunia. Niko na mambo fulani ambayo niko nataka nizungumzie mahali hapa katika hili somo na katika hiki kipindi, mpendo wangu katika Bwana. Wewe ulipozaliwa, wakati mama yako anachukua ujauzito wako, katika ule ujauzito ulikuwa na mpango wa Mungu ndani. Mungu akaweka plani yake ndani, na katika yale mambo yote Mungu aliyatengeneza na Mungu amekuandaa. Umeeneza miezi 9, yawezekana hata vita vilianza katika tumbu ya mama yako. Kuna wengine wanapozaliwa kunaonekana separation, yani baba na mama wanatengana, na baba na mama wanapotengana, baba na mama wanatengana, ni vita ambayo inakuja na ule mtoto, ni mazingira wala maandalizi fulani, na katika yale maandalizi inaweza kuwa ni vita ya Mungu na shetani, yani nuru na giza vinapigana juu ya maisha yako, vinatengeneza maisha magumu, vinatengeneza vita kwa ajili yako, na unakutana wazazi wanatengana. Kuna wazazi wengi wanatengana, mama anaposhika ujauzito unakutana vita inaingia kwenye ndoa, na kesho unakutana baba na mama wameachana. So nisikilize, kila mtoto anapozaliwa anazaliwa na mpango wake. Kila mtu anapozaliwa katika dunia anazaliwa na kitu fulani ambacho Mungu amekiweka ndani ya ule mtu. Wale ambao tunaona ni marais wanazaliwa kwenye plani ya Mungu, wamezaliwa ni marais, wangali watoto wadogo, lakini Mungu tayari ameshaweka kitu ndani mwao. Anajua kwamba huyu mtu atakuja kuwa rais, huyu mtu atakuja kuwa mbunge, huyu mtu atakuja kuwa prophet, huyu mtu atakuja kuwa mtume, huyu mtu atakuja kuwa mchungaji, huyu mtu atakuja kuwa wa mwanasheria, huyu mtu atakuja kuwa mwimbaji. So maandalizi yanaanza, Mungu yeye anaanza kupanga plani zake katika kazi ile ambayo ameyapanga na ameandaa, na ndio maana anasema wewe hukuja bure, wewe hukuzaliwa bure. Hapana, hukuzaliwa bure, na kama hukuzaliwa bure, kuna sababu ilisababisha Mungu anakuleta hapa dunia. Kuna kitu kilisababisha Mungu anakuleta hapa duniani. Na kama Mungu alikuleta hapa duniani, Mungu hakukuleta hapa duniani kwa bure, Mungu alikuleta kwa mpango wake. Yakobo anazala watoto wanaume 12. Na hawa watoto 12 wanaume, munaonekana mdogo wao wa pili mwisho ambaye jina yake ilikuwa inajulikana kwa jina la Yusufu. Yusufu amezaliwa ni mtoto mdogo ndani ya wenzake, lakini katika plani ya Mungu Yusufu ni mtu ambaye atakuja kuokoa kizazi chake katika siku zilizo mbele, katika miaka ijayo. Ingalao Yusufu ni mtoto mdogo, ingalao Yusufu miaka yake, kuzaliwa kwake na mambo yanayomzunguka, lakini Yusufu ni mkozi ambaye anakuja kuokoa jamaa lake. Mpendwa katika Bwana unayenitazama katika muda huu, unayenisikiliza katika hii nafasi, nataka nikwambie kwamba wewe hauko mpango wa mtu, wewe hauna mpango wa ulimwengu wa giza, wewe ni mpango wa Mungu. Mungu amekuleta katika dunia kwa shabaha fulani. Sasa nisikilize nikuambie, Yusufu wanatuambia jamaa la Yakobo walikuwa ni wafugaji.
Na maisha ya wafugaji mnaijua. Maisha ya wafugaji, maisha yao ni maisha ya kukaa milimani, maporini, mashambani, wanakaa kwenye misitu ili waandae mazingira na malisho ya mifugo yao. So amezala watoto, lakini ndani ya watoto, ndani ya huyu Yusufu, Yusufu amezaliwa ndani ya nyumba ya wafugaji, lakini yeye si mfugaji, yeye ni mtawala ambaye ataenda kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mtawala ambaye ataenda kutawala. Yusufu ni mtawala, amezaliwa kwenye nyumba ya wafugaji, lakini yeye si mfugaji, yeye ni mtawala ambaye pia atatosha familia kwenye maisha ya mashamba, kwenye maeneo ya misituni, kwenye maeneo ambayo hayafai, na kuwapeleka mjini na kwenda kutambulisha jamaa yake kwenye dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. So unitege masikio. Yusufu anaenda kumbana na tatizo. Yusufu anaenda kumbana na changamoto. Nisikilize nikwambie, vision ulio nayo, muradi ulio nao, baraka zile ambazo wewe uko nazo, na ndo vitisho ambavyo utavipata. Yusufu baba yake amempendelea tofauti na watoto wengine. Baba ya Yusufu amempendelea. Sikiliza nikwambie, yawezekana Mungu amekupendelea na ndio maana ile magonjwa uliyagonjwa, lakini ile magonjwa haikukuuaka. Mungu amekupendelea na ndio maana katika muda wa kuzaliwa mlizaliwa wengi, wengine walikufa, lakini wewe ukabakia, kwa kuwa Mungu alikuwa anajua sababu. Hebu jaribu kutafakari, ni mangapi umeipitia? Ni mangapi ambayo umeyapitia? Ni mangapi ambayo umekutanana nayo? Lakini ile ni vitisho. Na mtu mwenye baraka, mtu mwenye mambo, mtu mwenye vitu anakuwaka na vitisho, anapitiaka vitisho. Kuna mambo mengine hautaikwepa. Kuna mambo mengine hutaikwepa. Kama ni kusalitiwa, unaweza salitiwa ili upite kwenye njia ambayo, sababu Mungu hakuna siku mtu aliye na vitu vya Mungu hakuna siku alishakawahi kupita kwenye shortcut, raccourci, wakenshu. Mtu ambaye ndani yake mna mpango wa Mungu, ndani yake mna vitu vya Mungu, ndani yake mna uwepo wa Mungu, ndani yake mna plani ya Mungu, ndani yake mna mazingira ya Mungu. Hakuna siku huyo mtu atapita kwenye shortcut, kwenye raccourci, hayawezekani. Mungu yeye yupo, anatusaidia, anatutendea kaneema. Haijalishi vitisho utavipitia. Yusufu analota ndoto. Ndoto ya Yusufu anaipata ndoto yake. Na hii ndoto ya Yusufu hii, Yusufu kwanza wamemshonea nguo tofauti. Nisikilize nikuambie, vita vyako njoo tofauti ya kukuonesha kwamba wewe na yule hamfanani na hamtafanana. Mambo unayoyapitia, mazingira ulimo ndani, hali yako ya sasa, mazingira yako ya sasa, maisha yako ya sasa, njoo tofauti ya kukuonesha kwamba wewe na wale hamulinganani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yusufu huyu, Yusufu amepata kwanza, wamemshonea nguo.
Sababu kuna wengine wametafuta wachumba, hata wachumba vilema hawajawapata. Wewe mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, usifikirie mafanikio yako, kuinuliwa yako, Bwana Mungu kukutumia, usifikirie kwamba wengine watafurahikia, sababu wewe umepewa kitu cha kipekee. Wewe umepewa kitu ambacho hakifanani na cha yule. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mpendo katika Bwana, mpendo wangu, Yusufu akachukiwa na wandugu zake. Kwanza walimchukia. Huyu bwana njo alikuwa messager, mtu alikuwa anapeleka habari. Yesu alikuwa miguu ya baba yake. Sikia mpendo katika Bwana, Yusufu imefikia mazingira, baba alikuwa na maono, Yakobo alikuwa na maono, na maono alikuwa nayo, alimshonea kwanza mtoto nguo. Biblia inasema alikuwa mwana wa uzee. Mwana wa uzee ni kusema amezaa na ameshaona kila kitu, lakini neema ya ufungulifu na uzima na baraka na mafanikio ilikuwa juu ya Yusufu. Alimpenda, ni mwana wa uzee, na yale yote yalikuwa yanapita juu ya Yusufu ilikuwa ni maandalizi na kumuonesha kwamba yeye yupo tofauti na wale wengine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yusufu huyu amelota ndoto. Ndoto ya Yusufu inaleta shida. Inaleta nini? Inaleta shida. Muonekano wako weye njoo vita vyenye uko navyo, kazi unayoifanya njoo shida ulio.